Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tifa, mambo masiku njema.
Za masiku.
Unajua Tifa ni neno la Kiarabu Latifa.
Ala.
Lakini kwa kuwa muda utoshi, kuna siku nitakuja kukupa fasiri ya neno Latifa. Sawa sawa.
Naisubiri hiyo siku inshallah.
Usiwe na haraka. Nitakuja kukupa kwa nini Latifa yupo kwenye wanawake wema.
Ah, Latifa we. Au basi wanipa.
Sio Latifa wa MB Dogi, Latifa wa Waarabu, sio Latifa MB Dogi.
Ala.
Hilo Latifa MB Dogi alikuwa anaishi Mbagala. Na watu wa Mbagala wewe unawajua.
Basi tuishie hapo.
Kina Kizinga hao. Twende kazi.
Mambo yamekwenda lakini
Mambo yamekwenda alhamdulillah, kila kitu kiko sawa.
tumetamatisha 24 25.
Bila ya shaka kila kitu kizuri kabisa. Tumetambua, tumefahamu Young Africans alikuwa bingwa wa ligi kuu.
Na wewe ulisema unataka ujue lile sakata lile la dabi liende vile vile ambavyo ilikuwa, alafu tujue nani ndiyo mkubwa, lakini mambo kidogo yakaenda.
Tulijua tukujua.
Si bodi ya ligi walikuja?
Angoja, tulijua tukujua.
Mimi kwa kweli sikujua.
Picha zimepigwa Dodoma, wewe umejua ukujua?
Sikujua bado.
Picha ukuona? Wale waliokuwa wanalalamika ndo wale wale wameonekana na picha. Acha hayo mambo.
Mambo yanakwenda.
Mambo ni mengi. Lakini hii ndio bongo.
Young Africans bingwa akimpiga mtani wake mara 5 mfululizo.
Haikuwa kazi nyepesi, lazima nikiri mimi kama mdau wa mpira. Unajua kumfunga Simba ni ngumu sana. Sana. Na ndio maana hata ukimsikiliza afisa habari wa club anakuambia wazi, moja ya timu ambayo inaumiza kichwa ni Simba Sport Club.
Inaumiza
Kwa hiyo ni lazima kama viongozi, wachezaji na technical staff pamoja na mashabiki tuweke kazi kubwa ya kwenda kuhakikisha tunafunga nani? Simba. Na ndio maana siku ya tarehe 25 viongozi wote wa Yanga walikuwepo ndani ya uwanja. Lakini pia palikuwa na mashabiki wa kutosha. Nguvu ile ndio iliyopelekea mnyama ameenda kula chuma ngapi?
mbili.
Haikuwa kazi nyepesi. Kwa hiyo mimi moja niwapongeze Young Africans kwa kuchukua ubingwa, lakini pia niwapongeze wana Simba kwa kuonyesha upinzani mpaka dakika ya jioni.
Ni kwamba ni kama imekuwa nyepesi sasa hivi tukiwa tunaisubiri dabi, upande unaelemea, sema upande ule mmoja unaoelemea unakuwa ni upande wa Simba, kwamba mashabiki wengi wa klabu ya Young Africans wanaamini kwamba Simba tutakwenda kumfunga tu. Na wewe pia ni miongoni mwa mashabiki hao.
Ya, mazoea hujenga tabia. Huko nyuma sina kumbukumbu vizuri kwamba Simba kashaye kufungwa mara 5 mfululizo. Ndio maana mimi ukiniuliza kuhusiana tu ile tukio, mimi nasema kwangu mimi Yanga kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo kwangu mimi sio story. Kwangu mimi Yanga kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo kwangu sio historia. Historia ni Yanga kumfunga Simba mara 5 mfululizo kwangu mimi. Kwa sababu ukiana na swala la ubingwa kuchukua Yanga mara 4 mfululizo, inawezekana watoto 2000 hawajui. 68 74 Yanga ishachukua ubingwa mara 5 mfululizo. Tifa upo?
Nipo.
Na Mpenja yupo? Sauti ya Radi. Mwamba huyo.
Oh, Malila.
Hatari sana. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo sio historia, ila historia kubwa kwangu msimu huu ni kuona namna gani Yanga amekwenda kumfunga Simba mara ya 5 mfululizo. Basi, lakini hao mengine yote ya makombe tumeshazoea.
Na baada ya mchezo ule watani zako kwa maana ya mashabiki, kila mtu amekuwa akizungumza la kwake.
Simba
Wengine wakisema huyu yaani tunasema wananyosheana vidole bana, huyu hafai, yule hafai, huyu hafai, yule hafai. Wengine wakimtupia lawama mwenyekiti, wengine wakimtupia lawama mwekezaji. Ili pia unalizungumzia
kwangu mimi moja ya Simba bora kuwahi kutokea ni Simba ya msimu uliopita.
24 25.
Moja ya Simba bora kwangu mimi, lakini kwa sababu zipi? Mpenja, sikiliza vizuri. Msimu uliopita Simba alikuwa na wachezaji 15 plus wapya. Msimu uliopita Simba hiyo ilikuwa na technical staff mpya wakisaidiwa na nani? Na Selemani Matola. Lakini msimu huo huo Simba uliopita imeondokewa na shabiki wao kipenzi Nabii Meja kutoka Simba kwenda Yanga. Simba inakwenda kucheza na bingwa mtetezi ambaye ana wachezaji zaidi ya 10, wote walikuwa msimu wa mwaka juzi. Simba anaenda kufunga goli ngapi?
2 1 tupa tupa pata.
Mechi ya kwanza kafunga goli ngapi? Moja. Si unaelewa vizuri hapo? Wakati Simba msimu uliopita Simba Acha uliomaliza juzi, uliopita, Simba pembeni na Clatous Chota Chama. Si ndio? Naona vizuri? Simba ina kina Kanuti katikati ya uwanja. Si ndio? Simba inaingia kwenye mikono ya Yanga inachukua gongo ngapi? 5. Alafu mtu anakuambia Simba hii imefeli. Wanataka ufaulu vipi? Ndio maana ukiniuliza mimi kwa maoni ya mpira, moja ya Simba bora ni hii msimu uliomalizika. Wachezaji 15 plus Simba imetoa top scorer. Simba leo hii inakwenda kutoa goalkeeper bora wa ligi kuu ya Tanzania bara.
Pin pin.
Wewe una mashaka naye?
Bado
Bado nini Mpenja?
watu wanajaribu kujenga hoja.
Ngoja basi, ngoja basi, hoja gani wanajitengeneza?
Mara makosa, mara hivi, mara vile.
Kwa hiyo leo tunaondoka kwenye kanuni za clean sheet kwa kipa bora. Mpenja. Mnyonge mnyongeni haki yake mfanyaje?
Pin.
Mpeni. Msimu uliomalizika goalkeeper bora alikuwa ni wa Coastal Union, alikuwa Ley Matampi, si ndio? Alikuwa amemzidi nani clean sheet? Djigui Diarra. Why msimu huu asiwe Pimpini Kamara?
Pazito. Dosa, hivi sasa tunavyozungumza klabu ya Yanga haina kocha. Miloud Hamdi baada ya kufanikisha kile alichokifanikisha ametoa thank you na klabu ya Yanga imempa thank you na tayari ametambulishwa huko Misri. Tutarajie kocha wa namna gani? Ama unatamani kuona Young Africans ikisajili kocha wa namna gani ili iwe na msimu bora 25 26?
Kwanza ni wapongeze da Young Africans, hususan kwenye management yao. Wao wamekuwa ni njia ya makocha kupata timu kubwa kwenye ligi kubwa barani Afrika. Tulishuhudia Nasri Nabi baada ya kupita Yanga akatoka kwenda timu nyingine. Tukashuhudia Sidi Romavic baada ya kutoka Yanga akapata timu nyingine. Lakini tumekuja kushuhudia tena Hamdu amekwenda Misri kwenye ligi kuu, si ndio? Moja hapa lazima tuwapongeze Yanga kwamba wao kuna namna wanapitisha njia za makocha kwenda kwenye mafanikio. Lakini kocha ameshaondoka, si ndio? Hoja yako iko hapo, si ndio? Nini kifanyike, si ndio?
Anatajwa sana Rulani Mokwena.
Yule aliyewahi kuwa Mamelodi, kwangu mimi sio kocha bora.
Acha basi.
Kwangu mimi sio kocha mzuri.
Huyo Mokwena?
Kwangu mimi najua mpira she.
Si anasema alipika Mamelodi ikawa ya moto.
Wewe kwa mtazamo wako. Waswahili wanasema ukiona vyaelea ujue vimefanyaje? Vimeundwa. Vile vya Mokwena alovikuta pale Mamelodi vimetengenezwa na Pitso Mosimane. Na ndio maana baada ya kuondoka Masomane, yeye kwake ikawa ni rahisi kuchukua nini? CAF Champions League. Si ndio? Lakini msimu uliofuata alifanya nini? Alivuruga, ukamfukuza wenyewe na ni mzawa yule. Alivyotoka hapo akaenda wapi? Wydad. Alifaulu kule.
Katolewa.
Sijui umeona vizuri. Kuna namna viongozi kama hivyo unavyosema wa Yanga wanahitajika kutafuta kocha zaidi kuliko Rulani Mokwena kwangu mimi. Yaani ni bora wahangaike, wakikosa tuletee Robertinho, bwana kocha huyo hapa.
Acha basi. Mzee objective.
Hey, wewe unamuonaje?
Anafaa eh?
Wewe unamuonaje?
Mimi atafaa.
Ah, wewe unamuonaje? Sio atafaa, anafaa hafai.
Atafaa.
Sio atafaa, sema anafaa. Unaogopa kuingia kwenye mtego.
Atafaa.
Kwa hiyo mimi kwangu mimi sioni mbinu nzuri za Mwalimu Mokwena. Ni mtu ambaye always soka lake, falsafa yake ni pasi nyingi kuliko kuna kushambulia. Kwa hiyo inawezekana akaja akapata changamoto sana ndani ya Yanga. Makocha wako wengi, Mpenja. Makocha wapo wengi, lakini kwangu mimi Rulani Mokwena namuweka pembeni.
Sawa. MVP msimu huu tunampa nani?
Kwangu mimi bado mimi msimamo wangu ni ule ule.
Takwimu.
Mimi ni ule ule. Kuna watu wanaweza kukwambia yule bora ana chuki na wachezaji fulani. Lakini sisi tunafuata historia ya msimu uliopita. Moja ya sababu iliyomfanya Stephane Aziz Ki msimu uliopita kuwa MVP ni kwa sababu alikuwa top scorer, si ndio? Awe umesahau?
Ndio.
Umesahau?
Nakumbuka.
Why not Charles Ahoua?
Kazito.
Tusubiri tuone, lakini ninachoamini mimi namuona kabisa Jean Charles anakwenda kuchukua ile tuzo.
MVP.
Kwangu mimi.
Sababu zaidi ya milioni, lakini kwa kuwa muda utoshi nimekupa hiyo moja. Top scorer. Msimu wa kwanza amekuwa top scorer. Kwenye kumbukumbu zako Mpenja TV, nchi yetu imepata kupitwa na wachezaji wengi. Amepita Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama, Roali Baria, si ndio? Si ndio? Mwingine nani nikutajie hapo nje alofanya balaa? Kina Chirwa, Kamusoko, Haruna Niyonzima, si ndio? Kagere, si ndio? Hawa wote kwenye first season hamna alichokifanya kama alichofanya Jean Charles Ahoua. Msimu wa kwanza goli 16. Watajua wenyewe wanaosema goli za penalti. Kifo ni kifo tu.
Akichagua.
Hey.
Na Ibenge yuko Azam FC kule. Mjipange watu wa Kariakoo.
Ibenge moja ya watu waliofurahi zaidi duniani baada ya Ibenge kutambulishwa na Azam FC ni Simba Sport Club.
Kwa nini?
Wameamini wamepata mtetezi.
Kwamba
Unajua inawezekana nyinyi historia ya Ibenge hamuifuatilii vizuri. Ibenge timu yoyote aliyokuwa yuko nayo wanapokwenda kucheza na Yanga, si ndio? Umeelewa vizuri hapo? Mechi hiyo inakuwa ni ngumu sana. Ibenge huyo kamwangalia alivyokuwa Al Hilal juzi tu hii, kaja kampiga Yanga hapa chuma mbili. Yanga anaenda kumfunga kule Mauritania kule, si ndio? Baada ya kuwa Ibenge ameshafanyaje, hesabu zake zimeshamalizika. Kwa hiyo wana Simba wanaamini uwepo wa Ibenge ni alama 6 za Azam kutoka kwa nani? Kwa Young Africans.
Acha bwana.
Ndio maana akakwambia moja ya watu ambao wamefurahia maisha ya Ibenge kuja Azam ni watu wa Simba. Upo?
Nipo.
Kwa hiyo tutarajie mchezo mgumu sana wa Yanga na Azam.
Msimu ujao.
Ngao inaanza hii kesho kutwa. Ndio kipimo cha kwanza cha Ibenge.
Pazito?
Panahitaji mbebaji tena mwenye miraba yake minne.
Sema wanachosema kama ninakuelewa.
Sio kama unanielewa, wewe unapaswa kunielewa. Mimi ndo Dosa Traore. Tifa vipi?
Nimekuelewa.
Si unaona vizuri? Chukua hii, ondoka nayo. Simba anamtaja, anaamini kabisa msimu ujao Yanga kashapoteza pointi 6 dhidi ya Azam. Simba lakini
Yeye mwenyewe matumaini hayo ya kupata.
hapo ndo kwenye balaa. Maana
Anaamini za wananchi tayari za kwake.
tayari, lakini yeye mwenyewe kwa sababu unajua ukimwangalia Yanga na Simba, yani ni sawa sana mama mjamzito ambaye anajua kitovu cha mwanae kakifikia wapi. Na hili ndio inomtesa Simba. Simba hatuwezi sijui kwa sababu kuna Mangungu, sijui watu wanavyosema Mangungu ni Yanga, mna. Yanga anajua kitovu cha mtoto wake nimekifikia wapi.
Na Simba na hivyo hivyo.
Yaani kitovu cha Yanga ni Simba. Yaani tunamchukulia kama vile Yanga ndio mzazi, si ndio? Simba ndio mtoto. Kwa hiyo mzazi anajua kitovu cha mtoto wangu umeenda kukifikia pale. Kwa hiyo kama nikihitaji mafanikio na kwenda kukifukua tunasema nacho, mambo yanajipa.
Tena kwenda.
Na ndio maana unaona mtu kachukua mara 5 mfululizo. Lakini Mpenja, tuzungumze kidogo na baadhi ya mashabiki wa Simba wanaomtukana Mangungu. Tuzungumze na mashabiki baadhi ya Simba wanaomuona Mangungu hafai. Kama kuna namna wanapaswa kumuondoa Mangungu, wamuondoe kwa hekima.
Sio kwa fujo.
Sio kwa kashfa, sio kwa kejeli, sio kwa matusi wanamtukana. Mimi nikiwa na akili timamu ndani ya Simba sijai kuona kiongozi bora kama Murtaza Mangungu. Haki ya Mungu na Mtume. Mimi nakwambia Mangungu wakati anaingia madarakani lengo lake kubwa lilikuwa ni kuifunga Yanga. Kweli sio kweli?
Kweli.
Na amefanikiwa kuifunga Yanga, si ndio? Lakini Mangungu ndani ya Simba amewapa ubingwa, si ndio, wa ligi kuu. Mangungu ndani ya Simba amewapa Simba kombe la FA. Mangungu ndani ya Simba amewapa Simba ngao, tena hiyo ngao amewapa mbele ya mtani wao Young Africans. Upo? Eh? Lakini Mangungu huyo huyo ndani ya miaka 30 amekuja kuvunja kichaka cha Young Africans kwa kucheza fainali ya CAF Confederation.
Kwa sababu ukienda kwenye dokumentari ya Yanga, moja ya mafanikio makubwa ambao tunajivunia ni kwa kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Upo?
Nipo.
Tifa, tupo pamoja.
Tuko pamoja.
Mangungu kawapeleka Simba fainali ya kuwapeleka.
Wamecheza
Wai wanamtukana.
kufungwa na Yanga mara 5.
Kuna kiongozi gani wa Simba wa mtaji ambaye hajawahi kufungwa na Yanga? Wakati huo Yanga anachukua ubingwa mara 5 mfululizo 68 74. Simba ilikuwa haina kiongozi? Tifa. Au alitaka Mangungu achukue ubingwa wa Afrika? Kama rais wa Kafu Motsepe ameshindwa kuwapa ubingwa wa timu yake.
Mamelodi.
Kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika nani ameshindwa kuwapa ubingwa, kuwapeleka tu nusu finali ya CAF Champions League.
Engineer.
Mangungu ndo akawapa Simba ubingwa wa Afrika. Tena wanakuambia sisi wa kufungwa pale Zanzibar. Lakini nilichogundua, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanaamua kumtukana Murtaza Mangungu kwa sababu na wao wanachukua kiasi fulani kutoka timu fulani.
Acha basi. Dosa.
100% chukua hii.
Ondoka Dosa.
Mpenja usiondoke.
Sana mimi na wanafanyaje?
Unaogopa nini? Unaogopa kufungwa? Wanachukua nani 10% kutoka kwenye klabu fulani.
Kwa heri Dosa.
Asante sana Mpenja. Karibu.